Klabu ya Simba leo ilikuwa katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi akikutana na Tabora ambaye amekuwa akimtambia kwa muda mrefu, lakini zaidi ya yote ni kwamba Tabora aliahidiwa kiasi cha shilingi milioni 50 mezani ili kuhakikisha kwamba klabu ya Simba inafungwa. But all in all, Simba leo ameweza kuondoka na ushindi wa goli 3, goli mbili zikiwa zimefungwa na Ateba na Kapombe akimalizia goli la tatu. Goli la kwanza amefungwa katika dakika ya 12. Sasa katika safari hii ya ushindi wa Simba haikuwa rahisi, kwa maana msemaji wa Tabora alikuwa kila anapoenda anagusa penyewe na alikuwa anaongea maneno makali kweli kweli. Kwanza alianza kumsema semaji kwamba semaji anadeka, anaongea, analegea legea na nini, haongei kama mwanaume na mishe kama hizo hapo. Lakini this time around pia kupitia hayo hayo ambayo yameendelea, basi nimekuletea hapa maneno ya mwanzo kabisa ya msemaji wa Tabora kuhusiana na Simba kwamba bwana, Simba sisi tunawamudu, tumeshampiga Yanga, ni nani bwana? So hii hapa utaona hapa namna semaji la Tabora alivyokuwa anajiachia kabla ya mechi, maneno ya awali kabisa. Marehemu alikuwa na haya ya kusema.
Kwanza awali ya yote tunamshukuru Mungu kuona hayawi hayawi sasa yamekuwa. Yaani baada ya Simba kurukaruka, mwisho wa siku sasa tunakwenda kukutana.
Kumbe ni Simba ndio ambao walikuwa wakirukaruka.
Wamerukaruka sana, wamekimbia kimbia sana, lakini mwisho wa siku tayari tunakwenda kukutana tarehe 2. Tuombe heri ya Mwenyezi Mungu, watu wote tuwe na afya. Kimsingi maandalizi kwanza yanakwenda vizuri na tumekuwa na wakati mzuri sana wa kujiandaa kwenye huu mchezo kwa sababu ni mchezo ambao tunauhitaji kwa umuhimu wa namna yake. Ni mchezo ambao tunahitaji tuendeleze ku make good history katika ligi ya Tanzania, lakini kwa Afrika Mashariki na ukanda wake kwa ujumla. Na ni mechi ambayo tunataka twende tukawaambie Watanzania kwamba wanaume wa Tabora, yani wanaume wa Dar es Salaam, jeuri ya wanaume wa Dar es Salaam wote sawa, eh? Mwisho Tabora United.